Sasa hali hii ili kuondokana nayo, tunatakiwa sisi tukawe ndio wachochezi wakubwa wa kuhamasisha shughuli za kurejesha na kuacha zile shughuli zote za haribifu. Kilimo kama hiki, unaona huu mto na mahindi wamelima mpaka mtoni kabisa. Matokeo yake ni nini? Tope hilo linatoka, udongo hilo linatoka, linaenda kujaza nini? Linaenda kujaza ziwa. Mvua zikinyesha, tope hili inasomba, inapeleka kule. Sisi tunaona ziwa linazidi kuwa kubwa, kumbe kina hamna, samaki wanapotea. Na tukiendelea hivi bila kuchukua hatua, itafika wakati hili ziwa litabakia kuwa ni historia. Palikuwaga na ziwa hapa. Yako maziwa mengine yameshakauka. Sasa tunataka ziwa Rukwa lisifanyeje? Lisikauke. Madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo sasa tunataka kurejesha uoto wa asili.
Hizi tabia za kuhamahama kwa wafugaji na wakulima ndizo ambazo pia zimekuwa sehemu ya kuchangia uharibifu wa mazingira. Yote haya yanapelekea kwenye mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo tuna wajibu mkubwa sana sisi ambao tumeteuliwa kama kikosi kazi kwenda kutekeleza majukumu hayo ya kurejesha uoto wa asili katika maeneo yetu. Vile vile tafiti pia zimeonyesha kuwa nchi yetu imepoteza ekari 469,000 za misitu kila mwaka. Aidha, Tanzania imeahidi kurejesha ekari jumla ya milioni 5.2 za maeneo yaliyoharibika ifikapo mwaka 2030.
Katika kipindi kilichobaki cha mradi tunatarajia kufanya shughuli mbalimbali, vile vile kuendelea kuhamasisha wananchi waendelee kutenga misitu, vile vile wafanye kutunza misitu ambayo tayari tumeitenga kupitia mradi. Kabla ya mradi kuanza, vyanzo vya maji vingi ambavyo vilikuwa vimepeleka maji kwenye ziwa Rukwa vilikuwa ni vimepungua maji, lakini kwa sasa tangu tumeanza kuhifadhi misitu iliyo katika milima ya Masato na Kasonkulu kule Mtibili, ziwa Rukwa limeendelea kupata maji kwa wingi zaidi kwa sababu flow ya maji imeongezeka kutoka kwenye vyanzo vilivyo katika milima ile.
Nikizungumzia sana kwenye urejeshaji wa mazingira hasa kata ya Kasansa, vijiji vilivyonufaika ni vijiji vya Igalukilo na Ntibili kwenye urejeshaji wa mazingira. Mfano, kwenye kata ya Kasansa hivyo vijiji vya Igalukilo na Ntibili vilikuwa msitu wa asili ulikuwa ulishapotea kabisa. Lakini kupitia mradi huu msitu umerejeshwa, ambao ni msitu wa Igalukilo pamoja na msitu wa Ntibili. Hivyo tumenufaika, maana maji tunapata kwa muda mrefu tofauti na zamani ilivyokuwa.
Kwa kweli tunaridhishwa sana na kiwango cha utekelezaji wa mradi huu kwa sababu tumepiga hatua kubwa kwenye kujenga uwezo, lakini pia na utekelezaji wa shughuli katika ngazi ya jamii ambazo halmashauri za wilaya ndizo ambazo zinaongoza chini ya usaidizi wa Ofisi Makamu wa Rais pamoja na IUCN. Kwa hiyo tayari tumeshaandaa mipango ya matumizi ya ardhi, tumeshatenga misitu, tumeshahifadhi vyanzo vya maji pamoja na kuwawezesha wananchi kupata shughuli mbadala za kipato ambazo zinapunguza utegemezi wa maliasili na kupunguza uharibifu wa mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.